Tumshikilie. Usidharau mia yako moja ama mbili. Ukiwa na lao moja weka hapo. Senior ameweka namba hapo, amepin. Hiyo kidogo unaona uko nayo itasaidia sana na itapush mahali. Ndio Mr. Charles ikifika Monday wakuwe tayari wameclear bill pale kwa mochari, wameclear bill pale kwa hospitali, na pale nyumbani mpango imepambika na ikakuwa imefika ya kukamilika. Lakini hayo yote itawezekana kama hiyo pesa itapatikana. So guys, tunawaomba hiyo kidogo uko nayo weka hapo kwa hiyo namba senior amepin hapo, na Mungu atawabariki. So Mr. Charles, mazishi itakuwa on Tuesday, itakuwa wapi?
Mazishi itakuwa side ya Murang'a, lakini ukiwa tu hapa, ukiwa umetoka na Garissa Road, unaweza ingilia hapo BAT past Del Monte, inaitangwa Kenyatta Farm. Ukiwa umetoka side ya ile barabara ya Murang'a, unaweza ingilia mahali kunaitwa Sabasaba. But panaitwa Kenyatta Farm, iko side ya Murang'a.
Kenyatta Farm. Murang'a side za Sabasaba.
Iko Murang'a, but nimesema yani barabara kama umetoka nini, kama umetoka na side ya ile barabara ya Keno, unaingilia tu pale Sabasaba, but kama umetoka na hii barabara ya Garissa Road unaingilia BAT.
Okay. So wenye wataweza kufika hiyo siku, direction Charles ashatupe, na pia kuna itakuwa tumefika kule, tuna pin location. Lakini hapo itawezekana kama bili ya hospitali imelipwa, bili ya mochari imelipwa, ndio tuweze kuachilia mwili. Juu tunaweza panga yote lakini ikose kufika juu ya zile pesa zinahitajika. So guys, tunawaomba hiyo kidogo uko nayo, weka kwa hapo kwa hiyo namba, weka hapo kwa namba, ikue 500, ikue lau. Na kuna wengine najua Mungu amebariki kwa njia mingi. Unaweza kuwa na lau zako 5, 10, zinasaidia sana. Na mkifanya hayo yote, Charles na familia na sisi kama Senior Dave team tutakuwa tumepatia brother Charles
Perfect send off.
yes, perfect send off. So guys, to appear to you, tunawaomba mweze tu kuweka kidogo uko nayo, na Mungu akiwa
Kuna mtu anapiga simu,
Utashika ama ni fun.
sijui ni fanama.
Okay, chukue tusikie. Hello.
Yeah, hi senior.
Hello.
Habari ya senior?
Mzuri sana.
Oh, watu wanajaribu kuandika akina Fred are in danger. Tunataka tu daktari tu atumie hao magaidi confusion ama wajikune na huyo utii.
Okay.
Please.
Tu sawa sawa. Acha daktari ashughulike.
Nimewasikia, nimewasikia.
Asante sana.
Nimekusikia, nimekusikia. Na nitatimiza.
Oh, asante daktari.
Nitatimiza.
Asante daktari.
Nitatimiza.
Tunakukumbuka. Utukumbuke.
Na wakumbuka kwa maombi kila wakati na nitatimiza hiyo yote yenye mmesema.
Yes. So
Watu wanaandika daktari atume confusion kwa hao magaidi wameshika akina Fred wale wanajaribu kusaidia Dr. J.
Nitawamaliza. Usikuwa na tashwishi mama, usikuwa na tashwishi.
Yeah.
Yote yataisha.
Asante daktari.
Okay, I think this is not the right time ya kuchukua calls kwanza, Mr.
Mungu akubariki.
Cyrus. Ni wakati wa kusupport Mr. Charles.
Yes.
Ni kweli. Sababu my fans, I think this is not the right time to take the phone call. Hii ni wakati wa kumsupport Mr. Charles. Sawa?
Na tafadhali senior, naweza kuomba fursa kidogo, eh?
Yes. Yes, sir.
Eh?
Yes.
Nataka nikuombe fursa kidogo, eh?
Yes.
Kwa sababu unaona bado mimi na nakanga, tafadhali tafadhali nisaidie.
Yes, guys, let's continue supporting Mr. Charles.
So sahi tuta support Mr. Charles, eh? Na tafadhali kama senior na Mr. Cyrus umeona bado mimi na Mr. Charles hatuko na uzuri, hatuko na njia mwenendo. Sasa nilikuwa nataka tafadhali, tafadhali, mimi nataka niambie Mr.
Yes.
Charles kila kitu kutoka mwanzo mpaka mwisho, pole pole tu, niweze kutoa hiyo ugomvi ako nayo kunihusu, kwa sababu hatufai kuenda mazishi kama tuko na ugomvi, unaelewa? Hata Mungu mwenyewe anasemanga
Na kabla tuendelee, Doctor, ningeomba uweze kuambia watu waweze kumsupport, kwa sababu naona watu wamemsupport hapa na wanaendelea pia kumsupport.
yeah,
Tafadhali, just talk to people na kila kitu itakuwa sawa.
Haya sawa. Haya sawa.
Yes.
Hello my brothers and sisters in Christ, nawapenda sana na natumai hata nyinyi mnanipenda pia, na hiyo ndio upendo wa Mungu, kwa sababu Mungu alituambia maneno matatu: kuwa na upendo, kuwa na ulinzi wa Mwenyezi Mungu, na kuwa unatumikia watu wengine venye wewe mwenyewe ungetaka utumikiwe. Sasa leo tunawaambia hivi, tafadhalini, tafadhalini, kama mnaweza saidia our brother hapa Mr. Charles, inaweza kuwa iko sawa sana. Na mimi nitaenda leo, nitapiga magoti na nitaambia Mungu na nitaambia Yesu Kristo na nitaambia Holy Spirit, kila kitu yenye mnataka kwa maisha yenyu itatimika.
Yes. Yes, guys, we need to support.
Lakini tafadhalini, tafadhalini, leo ako na huzuni, ako na huzuni, ako na kitu yenye inamkera kwa roho. Tafadhalini, tafadhalini, si nyinyi ni watu wazuri, na nimeona kwa mtandaoni mmekuwa mkipenda kenye nasema. Tafadhalini, leo sasa na mimi nawaambia msaidie, mumsaidie, mkuwe na yeye, msimameni na yeye. Tafadhalini, tafadhalini, nawaomba, nawaomba mkuwe watu wa kupenda Mungu na mkuwe watu wa kutumikia watu wengine. Tafadhalini, tafadhalini, nawasihi, nawasihi, ndugu yetu ako katika huzuni, tafadhali msaidieni, na nitawashukuru na kwa niaba ya jina la Mwenyezi Mungu, hata nyinyi kila kitu yenye mtataka itatimika.
Yes.
Kila kitu yenye mtataka ukipiga magoti itatimika.
So Mr. Charles,
Yeah.
tunaomba support, atupe support pale.
Okay. Mi guys, mimi sina maneno mengi ya kuongea saa hizi. Pia nyewe mnajua ukiachwa na mtu ako close na wewe ikuangi rahisi. And by the way, nimestruggle sana. Nimejaribu ku raise funds vile niwezalo. Nimejaribu juhudi yangu, nimejaribu venye naweza. Na ile kidogo nimepata na nashukuru Mungu. Juu pia kuwa na marafiki wenye wanakushikilia ukiwa na shida ni baraka za Mwenyezi Mungu. Na bado sija give up. Hata kama siku zimebaki chache, nina imani Mungu atatenda. Na Mungu anatendanga na njia mingi sana. Na saa zenye mawingu yametanda ndio mvua hunyesha. So mimi najua Na nina imani saa zile naona tu ndio ni kama nimefika mwisho, najua hapo ndio Mungu anakuwa akifika, na Mungu anasemanga yeye anafikanga right on time, huwa harakishi na huwa hachelewi. So mi nina imani na najua kila kitu inafanyikanga kulingana na mipango ya Mwenyezi Mungu, na najua juu tumekuwa na nyinyi kutoka wakati wa furaha na wakati huu wa huzuni, najua mtaniachilia na mtanisaidia na Mungu atawabariki. So mi ningejiomba chochote chenye uko nacho, tafadhali uweze kunisupport niweze kupumzisha bradhangu juu mzigo mnajua unakuanga mgumu, ndio at least nipate tu amani. So mi nawaomba tu guys, munisupport tu na roho moja, penye unaona tu Mungu hiyo ndio uwezo yako yenye amekupea, tuta appreciate. Hakuna kitu kidogo, juu kidogo kidogo inajaza kibaba. So kenye uko nacho usisikie ungumu, just support na usupport na roho moja, na utaona baraka za Mwenyezi Mungu. Na
Thank you so much. So guys, naona mnaendelea kusupport. Nipo unaweza kutaja wale watu ambao wanakusupport Mr. Charles?
Kwa sababu ni wengi.
Yes, Doctor, kuna shida?
Hapana, nilikuwa nataka kusema kitu tu kidogo eh.
Okay. Sawa sawa.
Nataka kuambia kila mtu mwenye ametoa, kila mtu mwenye ametoa, Mungu akubariki, Mungu akubariki na Mungu akuongezee, na uongezewe, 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 na maisha yako ikuwe iko nyepesi. Hakuna uhasama, ufidhuli, ugaidi, unafiki yote yenye itawezana na wewe, kwa sababu umeshaonesha Mungu wewe unaweza mtolea kitu wakati mwenzako akona shida. Na nawashukuru sana, na nawashukuru sana, na mkuwe na siku njema. Senior Dave, nimepigiwa mahali eh?
Asante.
Ni unakumbuka ule kijana mwenye uliniambia nisaidie?
Ni kweli.
Mama yake amenipigia. Tafadhali na kuomba fursa kidogo tu niweze kutoka. Muongee kidogo. Si tutapatana kesho kwa njia ya Maulana.
So
Yeah.
umeenda mission?
Nenda mission.
We, uliniambia ulalangi.
Silalangi.
Ambia watu kwa heri basi.
Haya, wacha niwaambie kwa heri eh. Watu wangu nawapenda sana, nawapenda sana kama venye Mungu anavyotupenda, pia mimi nawapenda hivyo. Na nawashukuru sana na mmekuwa watu wazuri. Tafadhali endeleeni kusupport Senior Dave, endeleeni kusupport Franco, hata sai support our brother Mr. Charles. Tafadhali, hiyo Mungu atakulipishia yenye hujawahi ona. Zile njama zote zimepangwa kukupinga, zote zinasambaratika hivi ukionanga. Na kwa jina la Mwenyezi Mungu. Niliwaambia leo nikiingia niko na furaha, niko na huzuni. Niko na huzuni kwa sababu ya kifo cha ndugu ya Charles. Niko na furaha kwa sababu kila mtu ameanza kurudia Mungu. Na sasa nafurahi sana. Na nawaombea tafadhali mkuwe mko wema, na nawaambia Mungu awapende, Mungu akuwe na nyinyi. Hakuna njama zote zenye zitapangwa zitaweza kukuweza, kwa sababu umeshaonesha Mungu unampenda. Amen to that. Amina, amina, amina to that.
Na yule mtu ambaye atasupport Officer Charles, nini itatendeka kwa maisha yake? Ama Mungu hajaweza kuonyesha?
Nimeshawaambia kila mtu mwenye ata support Officer Charles, kila kitu italipishwa na kila kitu atapatiwa zaidi ya kile yote yenye amekuwa akiweza kutoa. Unanielewa? Sitakuambia ati ni mara mbili ama mara 10 ama mara 1000. Hiyo ni ya Mungu. Lakini yenye najua itarudi mpaka ushangae, itarudi mpaka ufurahie.
Na itarudi mpaka utakuja upige simu hapa kwa Senior Dave useme, "Hey, nilibarikiwa mpaka nikashangaa." Tafadhalini mkuwe hivyo eh. So naweza sema tu hivi eh. Mubarikiwe, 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 mubarikiwe sana. Mungu anawapenda, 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 anawapenda sana. Amen, amen. We clap to God manze. Najua mko na huzuni kidogo lakini pigieni Mungu makofi. Hata kama mko na huzuni pigieni Mungu makofi kidogo eh. Pigieni Mungu makofi eh. Kwa sababu Mungu atatusaidia. Si umeona venye anaendelea kutusaidia? Ataendelea tu kutusaidia hivyo hivyo eh. So tusikuwa na tashwishi lolote. Mungu atatusaidia. Charles, wacha nisikudanganye, Mungu ako na wewe. Hii kisanga yenye imekufanyikia imefanyikia watu wengi sana, lakini usijali, Mungu ako na wewe, Mungu ako na wewe. Si umeona sasa, si unaona simu ya Senior Dave hata haizimi, inashinda tu ikishinda ikiwaka.
Ni ukweli.
Ni watu wanakubariki kwa sababu lazima tu hiyo target ya 200,000 na tunahitaji almost 300 kwa sababu transport na kila kitu eh.
Wanakubariki. Yes.
Na tafadhalini, tafadhalini, tafadhalini fikisheni. Si tumekuwa tukifanya kazi mzuri. Tafadhali msimwangushe. Tafadhalini msaidie. Itakuwa kwa sawa sana na Mungu atakuwa amekuambia yes. Na Mungu akikuambia yes, shetani hawezi kuambia anything. Mungu akikuambia yes, gaidi, adui, hakuna mtu anaweza kuambia no. Senior Dave, eh?
Yes.
Wacha niende the next mission yenye nafaa kushughulika eh?
So umeenda?
Ya, mimi nawaomba niwaache na nitawaacha mkue kwa jina la Yesu eh? Na hizo njama zote zinapangwa kwa niaba yenyu hazitawahi kuwa vizuri, sawa? Usikuwa na tashwishi Senior Dave. Usimeona venye Mungu anakushikilia siku hizi eh? Sasa unaona ulikuwa umekonda konda, sasa umeanza kunona nona eh?
Ni ukweli.
Eh? Uso imeanza kukua mzuri. Si ni kwa sababu Mungu anakuondolea ushirikina yote, ugaidi yote eh, lakini anatumia mimi na mimi nakusaidia na nasaidia watu wako.
Ni Mungu. Yes.
Ni hata ni wewe tu nilikuwa nikuja tu nisaidie tu ule mama wa kwanza. Sasa hebu angalia, tunasaidia watu wengi
Unasaidia watu wengi.
na tunawashukuru na muendelee kuwatch Senior Dave na bado muone msaidie our brother hapa Mr. Cyrus. Tafadhalini, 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 tafadhali Senior Dave, kama utanipatia fursa the next one yenye tutaenda kusaidia, tafadhali invite yeye, nikuwe bado niko na yeye tusaidie Mr.
Asante.
Cyrus. Najua unaweza kuwa na mzee mmoja mwenye ako na amepitia unafiki ama amefanyia uchawi ama amefanya nini eh? Twende tumsaidie.
Kweli kweli.
Hata watu waone bado wewe ni mcha Mungu, unaona? Na watu waone Senior Dave anasaidianga kila mtu.
Ningeomba niweze kukuuliza kwa sababu kuna wale watu wamelala pale terrorist.
Si uliniambia walale hapo? Niwaamshe ama walale mpaka kesho?
Wacha tupigie shemeji tusikie vile ataweza kusema kabla uondoke tafadhali.
Sawa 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 sawa.
Saidia na simu. So guys, continue supporting Charles na Mungu atawabariki zaidi guys as you continue supporting Charles. Tafadhali tu naomba tu kama vile doctor ameweza kusema ya kwamba whoever will support Charles, whoever will support shemeji pale,
Will be blessed more times.
nimesikia utaweza kubarikiwa zikiwa times 10. So ni kumaanisha ukisupport na 100 utapata ikiwa 1K. Mimi sijui, Mungu anajua, ni Mungu amenena, si ni kweli? Ukitoa ikiwa 200 utapata kupata 2K. Ukipata 1000, kama kuna huyu nimeona amesupport anaitwa Mary Gitau, kuna Julius Mwangi, kuna Janet Mwalei, kuna Halima Kalama, kuna Janet Aleba, kuna Jane Ng'ang'a, kuna Vincent Lutome.
Tunawapigia makofi hao. Tunawapigia makofi, tunawapigia makofi, tunawapigia makofi.
Kama sijasoma jina yako guys. Kama sijasoma jina yako.
Asanteni, tunawapigia makofi.
Kama sijasoma jina yako.
Mwenyezi Mungu anawapigia makofi.
Kama sijasoma jina yako.
Kama sijaweza kusoma jina yako guys, unataka kuachwa na hii baraka. Wacha hata mimi nitume bana. Ai ai ai.
Hata Senior Dave itabaki umetuma.
Wacha nitume. Mimi sitaki kuachwa na baraka ya Mungu bana.
Senior Dave, Tuma 20,000 eh?
Eh? Eh.
Wewe upate
Nikituma 20,000
utapata 200,000.
200,000.
Wewe tuma 20,000 utapata 200,000.
Sure.
Na utaniambia.
I wish ningekuwa nayo.
Si leo ni Jumamosi, before Jumamosi hiyo ingine ifike, 200,000 utakuwa nazo hivi.
Wacha.
Utakuja uniambie daktari, tusaidie nani, nikwambie hata mimi sitaki pesa.
Eh.
Tuende tusaidie watoto wenye hawajiwezi.
Yes.
Tuende kwa children's home.
Yes. Ehe.
Tuende kwa orphans, tuende kwa widows eh.
Yes. Yes.
Eh.
Kwa sababu guys, na by the way nimeona watu wana support, kumbe watu wanapenda baraka hii.
Yes.
Yeah? Naona kuna Susan, kuna Florence, kuna Emmy. Hii na ni wengi. Kuna Peter.
Amen. Nawapigia makofi.
Kumbe guys mnapenda baraka hivi bana. Hey.
Nawapigia makofi.
Eh?
Mungu awabariki sana.
Thank you, thank you, thank you. Continue supporting guys, wacha tunyakue hii baraka. You never know, hii ni mambo ya Mungu na kama Mungu amenena mimi hata mimi wacha nimetuma thao kwa Bera na pia nikabakisha thao hapa, si ndio? So ni kumaanisha mambo iko sawa, si ndio? So guys, continue supporting, continue supporting. Continue supporting guys, na Mungu atakubariki zaidi. Acha tusikie shemeji vile anasema. Naona watu wananyakua baraka kunyakua. Thank you so much, Anet.
Hello.
Yes, shemeji.
Yes, unaona huko kwa comment section hata ananiambia daktari anaenda na hao hawajaamka. Si watalala hapa.
Aya, umepata pesa ya rent aki?
Okay, haijafika, imefika iko 33.
Okay.
Amebakisha ngapi?
Around 90, 90, 87.
Oh my God. Mungu atasaidia itafika.
Itafika. Usifikirie kama itafika, jua itafika.
Itafika.
Imani, usifikirie kama itafika, jua itafika.
Imani, imani, imani katika jina la Yesu Kristo.
Imani, imani katika jina la Mungu.
Amen.
Amen.
Amen, amen, amen. Sasa hao watu si wafukuze nje vibaya sana.
Wafukuze waende kama wamesahau.
Kwa sababu hawawezi lala kwako sasa.
Waende wakijikuna.
Waende wakijikuna.
Si ndio? Kwa sababu si watarudi.
Unajua sasa ni usiku, sasa wakitembea wakijikuna usiku mpaka watu dunia mzima itaona, dunia mzima itaona watu wanakimbia uchi usiku wakijikuna.
Ama wafanye wasahau, like wasahau walikuwa
Sawa sawa, mimi sina huruma saa hii, hata mimi walinifanyia kisanga.
Ama uwafanye wasahau walikuwa wameenda huko.
Watoke tu na amani.
Ni gani mzuri?
Christabel, unajua jina yako eh?
Yes. Yes.
Kama unasikia inaanza na Christ, unaona Christabel eh?
Yes.
Ukisema unaona kuna jina Christ hapo eh? And then kuna jina Bell eh?
Yeah.
So wewe Mungu ni kama alikuchagua kutoka ukiwa mdogo eh?
Saa zingine najiulizanga alinichagua kweli juu mashida nimepitia daktari we.
Usijali, usijali.
We.
Watu wote wa Mungu wanapitianga mashida, lakini mwishowe wanatokanga wakiwa champions. Unanielewa eh? Hata wewe kashida kadogo uko nako katatatuliwa, katatatuliwa, katatatuliwa na watu watakusupport through Senior Dave channel eh?
Amen.
Watu watakusupport eh? Si umesema tumebakisha ngapi?
87.
87,000.
Yeah.
Hiyo before asubuhi ifike. Kuwa na imani, usifikirie kama itawezekana, jua itawezekana, sawa?
Amen.
Usifikirie kama itawezekana, jua itawezekana. Sawa sawa. Sasa nakwambia hawa magaidi unataka niwafanyie aje?
Waende wa nini? Mimi nitawatumia pesa zao zikifika, wasikuje kunisumbua tena.
Hawatakuja kukusumbua. Hawatakuja kukusumbua kwa sababu pesa itakuwa ishafika na utaenda uongeleshe huyo landlord eh? Cause bibi yake ni mtu wa Mungu, ni mtu kama mimi, ni mtu akona ile kipawa ya Mungu, na unanielewa? Sasa si ati ni mtu mbaya. Hao watu wenye wametumwa ndio wabaya kidogo, kwa sababu walikuwa wanakuja kukudhulumu. Unanielewa eh? Sasa hiyo pesa si umebakisha 87,000 Senior Dave eh?
Yeah.
Chukua kitabu andika record saa hii eh? Angalia hii masaa saa hii na uangalie.
Uangalie before ifike asubuhi saa 2
Nimeona. Takuwa amepata.
itakuwa imefika na ataweza kusaidika.
Amen.
Haya, so hao magaidi unataka niwafanyiaje? Lakini si watu wabaya, unajua wao walikuwa wametumwa tu kazi tu wakuje wakusumbue kidogo juu ya rent, unanielewa?
Hata nilikuwa nimewalenga. Unajua hata mchana walikuja hapa mimi nikawasikia tu nimewalenga.
Sasa wanataka
Wameniambia wasikuja huku hii wiki yote.
Senior Dave, ongeeni na Christabel mniambie mnataka nifanyaje? Nikiwaamsha waombe msamaha ama waende wakijikuna, unataka aje? Ni venye tu mtataka.
Mimi naweza sema waamke waombe msamaha kwa kunidhulumu. Yeah, na waende.
Na waende.
Na waende.
Haya, sawa sawa eh. Saa hii, saa hii, saa hii kwa nguvu la Mwenyezi Mungu eh. Waamke, waamke saa hii kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, waamke saa hii na wakuombe msamaha, lakini wasipige magoti kwa sababu magoti napigiwa Mungu. Waamke wakuambie pole na waende saa hii, saa hii. In the name of Jesus Christ. Saa hii, saa hii.
Mimi nakaa hivi kaa chokora. Haya.
Mlango iko huku. Mlango iko huku.
Wameamka eh?
Eh.
Haya, wamekuambia pole.
Mmoja ameenda hajaniambia.
Rudi katika jina la Mwenyezi Mungu, mwambie rudi.
We rudi.
Lazima wote wakuambie pole. Ama ni waharibu kabisa.
Acha waseme pole waende.
Mimi nifanyie na kama nikaongea. Hai. Mimi nimechapa. Kuja kwa mchanga.
So lazima wataomba msamaha.
Lazima waombe msamaha.
Na wasipoomba wajikune.
Wasipoomba watajikuna.
Msipoomba msamaha mtajikuna.
Mimi usikii kutumwa nilikuwa.
Tunajua mlikuwa mmetumwa, ombeni msamaha saa hii.
Hata yani sikuwa na ubaya, mimi kutumwa nilikuwa nimetumwa.
Hiyo yote tunajua.
Sasa mbona unifanyie hivyo?
Unaomba msamaha ama uombi msamaha?
Tuomba.
Haya, mwambieni Christabel pole.
Christabel, pole. Si kupenda kwetu, bali kupenda Mungu alitupa kama
Ndio hiyo, umesikia?
Eh?
Haya, saa hii nendeni nyumbani, nendeni nyumbani saa hii. Mtoke hapo na msiwahi rudi kwa nyumba ya Christabel tena.
Nashukuru.
Mungu amewasamehea. Si mimi mnishukuru, shukuru Mungu.
Acha nifunge mlango.
Ndio tu nishukuru, si wanafaa kushukuru Mungu.
So inakuwaga hivyo.
Christabel.
Ehe.
Christabel. Wameenda eh?
Wanakaa walevi, wanaenda kama wamelewalewa.
Oh, unajua ni kwa sababu nilikuwa nimewachanganya kidogo. Lakini watakuwa poa, watafika salama salmini eh. Hakuna kitu kitawafanyikia.
Hawatakuja huku tena.
Hawawezi rudi hapo tena. Hiyo kitu hiyo kisasa yenye wameona, unadhani kuna mtu anaweza rudi hapo tena?
Hata mimi ingekuwa mimi siwezi.
Yeah, hiyo unless warudi hata na mchawi.
Funga gate, funga gate.
Sasa funga gate.
Oh, nifunge gate.
Yeah, you are safe, you are safe, you are safe eh.
Hata nifunge.
God has protected you.
Acha nicheke bwana.
Si ndio ulikuwa unacheka hizi vitu. Zinakwambia hizi vitu zikula cheka.
Ni kweli.
Hizi vitu nafanyanga watu wao unaonanga ni kama ni kizaza. Hata saa zingine nakwambia usiogope. Saa zingine nakwambia usicheke.
Ni talent. Eh? Ulibarikiwa man. Guy, haiwezi Mungu anipee hiyo kipawa.
Ah, hii kipawa nayo inakujanga na
Magaidi wangu wote wanaweza kuwa wana
si ati nini already eh? Unajua nini eh? Unaitisha Mungu eh?
Magaidi wangu wote inaweza fanya wameze 10 inches.
Unaitisha Mungu eh? Unaitisha Mungu eh? Pencil eh? Anakupatia a pen.
Anaweza kuwa anatembea na 10 inches.
Sasa mimi nakwambia eh?
Inafika kwa miguu huko chini.
Daktari, nimefunga.
Inaenda hivi.
Umefunga eh?
Wameenda eh.
Wameenda. Amen, amen to that eh?
Inaenda hivi. I love it. God. Jesus Christ. Mm?
So tunasema asanti kwa Mungu, asanti kwa Yesu, asanti kwa Roho Mtakatifu, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Eh.
Ndio hiyo, ndio hiyo eh. Na hii pesa yenye yote umebakisha eh?
Eh?
Hii pesa yote umebakisha eh?
Eh.
Itafika by asubuhi eh?
Amen.
Tafadhali, tafadhali ni watu eh? Najua nimewaambia mara ya pili, nimekuambia msupport Mr. Charles na bado msupport Christabel, na pole pole pole. Mimi si mtu wa kuitisha kuitisha, hata sitishangi kitu, lakini tafadhali, tafadhalini, tafadhalini, kuweni tu wazuri tu, msupport Mr.
Thank you.
Charles na msupport Christabel eh? Na hata unaona jina zao zote zinaanza na letter C. Christabel, Charles na nani mwingine anaanza na C? Christ. Umeona eh?
Eh, eh. Thank you, thank you, thank you so much.
Tafadhalini, tafadhalini
Asante sana.
Alafu daktari, nilikuwa na swali moja tu.
eh? Niulize, niulize.
Kuna hao walikuwa wameenda kutafuta bwanangu leo, lakini kuna venye walivamiwa. Sasa sijui wako salama na hawajakuwa wakipokea simu.
Sasa
Eh.
bwana yako zimekwambia kitu cha kwanza, ako kwa ushirikina yenye hata si ushirikina yenye inatumika hapa Afrika, ni ushirikina yenye wazungu wanatumia, inaitwa
Mm.
Kuwekwa ni kuwekwa, lakini sio yeye ama ni mm.
Freemason Illuminati eh? Sio yeye ni amewekwa sasa, ameingizwa eh?
Mm-hmm.
Yeye ako first degree, lazima afike mpaka 33 degrees eh?
Mm-hmm. Lakini ataokolewa.
Tutamuokoa.
Mm.
Ala, tutamuokoa.
Mm-hmm. Mm.
Si uliniambia tuko tunaokoa watu wote.
Eh.
Tutamuokoa. Wewe usikuwa na tashwishi.
Mm-hmm.
Ile kitu mimi nataka kwako tu ni imani kwa Mungu, sawa?
Mm.
Na sasa hao wenye walikuwa wameenda
Na utolee madhabahu Mungu kwa sababu unajua tunaenda kupigana na shetani direct.
Mm.
Mano imano. Unanielewa?
Mm.
ndio.
Tafadhali, kuna kitu inaitwa tithe na umekaa sana before utolee Mungu tithe. Naona hizi vitu zinakuambatana na wewe.
Mm.
Tolea Mungu madhabahu yake. Tolea Mungu madhabahu yake, sio mimi. Tolea Mungu madhabahu yake.
Unaona kama anaweza hitaji kutoa madhabahu ya pesa ngapi?
Eh?
Pia sijakuwa kazi.
Anahitaji kutolea Mungu madhabahu ya pesa ngapi?
Kwa sahi, kwa sababu anahitaji, si anahitaji 87,000 already eh?
Mm. Mm.
Haya,
70,000.
anahitaji almost 80,000 times 2 kwa sababu kama unaweza kaa hii muda yote nini na hujatolea Mungu na Mungu anakuonesha na kusaidia, si unafaa urudishie Mungu mkono?
Mm. Mm-hmm. Mm. Unapigangwa kiboko ya times 2.
Yeah.
So ni kumaanisha Bella anahitaji kutoa 160.
Bella anahitaji 160.
Flip B. Whatever you can picture, you can
Christabel pole lakini unahitaji 160. Lakini usijali, Mungu atakupatia njia yenye venye utaweza kutoa. Sawa?
Mm. Mm-hmm.
Amen.
Na tunakupenda sana na Mungu ako na wewe na Mungu anakulinda na hakuna uhasama wote ama ugaidi wote ama ushirikina itakuja kwa maisha yako. Nimeshasema kwa jina la Mwenyezi Mungu. Amen.
Asante.
Sawa?
Amen.
Haya, leo bado tuko na yako ni kama tumeshamaliza kidogo eh?
Eh.
Nataka niongee kidogo na Mr. Charles kiasi
Yes.
kwa sababu ako na huzuni.
Asante sana shemeji. Mungu akubariki.
Ndugu yangu usiogope.
Haya, asante.
Thank you so much.
Na mimi si adui yako.
Tuko pamoja.
Sawa?
Amen.
Mimi si adui yako, mimi ni rafiki yako. Na mimi nimetumwa kwako kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Najua saa hii ile huzuni uko nayo huwezi nielewa. Lakini tafadhali nishike mkono hivi. Nishike mkono hivi. Mungu akupe nguvu. Mungu asimame na wewe. Mungu asimame na wewe na njama zote zenye zinapangwa kukuja kwa niaba yako zianguke katika jina la Mungu. Na hakuna kifo chote zitakuja katika familia yako tena kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Na usiogope na kuwa mtiifu wa Mungu. Amen, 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 amen.
Thank you, thank you so much. We.
Ndugu zangu, tafadhalini, na mahali pengine nafaa kuenda kusaidia. Naomba fursa, naomba fursa tu, mniruhusu niweze kwenda. Na nimeshukuru Senior Dave kwa kunipatia fursa ya kuweza kuongea na watu. Hata umeniambia kuna kitu inaitwa live, mimi hata sikuwa najua hiyo ni nini, lakini nimejua nimejua leo.
Thank you so much. Leo. Asante.
Kumbe live ni mtu anaona venye tunafanya ikitendeka sahi sahi.
Hapo hapo. Yeah.
Nashukuru, nawapenda watu wangu.
Yes.
Endeleeni kusupport Senior Dave na msupport bado Mr. Franco, na nawapenda sana. Mkuwa na usiku njema. Kama wenye wako Marekani, mkuwa na asubuhi njema. Wenye wako Ujerumani, mkuwa na evening njema. Dunia mzima tu mkuwe mko salama salmini. Mimi wenu Dr. Baraka, nawapenda na tutazidi kufanya kazi mzuri katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu, si ndio? Amen.
Thank you so much, doctor.
Mkuwe na siku njema.
Nashukuru sana, nashukuru sana doctor. Kwa heri la kuonana. So guys, Doctor ametoka.
Kwa heri, kwa heri, kwa heri.
Na mambo iko namna hiyo na kila kitu itakuwa sawa kwa sababu Mungu ni muweza yote. Na kila kitu itakuwa sawa kwa sababu Mungu anasema mkiniomba nitawapa. Dokta, asante sana. Najua umetusaidia zaidi. Maybe kama hatungekuwa na wewe tungekuwa sisi wote tunalia, but because of your hard work na kujitolea kutaka kutusaidia, umefanya tukaweza kupata hii nafasi. So guys, naona watu mnaendelea kusupport. Mungu awabariki zaidi. Mungu awabariki zaidi. Awabariki zaidi. Kuna watu naona wamesupport. Naona Mary Wanjiku Karaja from US. May God bless you so much. Naona pia kuna Mary Gakuo. Naona Daisy Kariuki. Naona kuna Helen Watudhu. Naona kuna Florence Welu. Kuna Mwatum Nambiu from US. Thank you so much. Thank you so much. Naona Margaret Gisishiri. Naona pia Benedetta Jelo. Naona Frederick Omodi. Na pia naona Rose Kimani. May God bless you. Naona Stella Musyoka. May God bless you so much. Stella Asiango. Monica Baire. Annie Chege. Anet Maitha. Susan Bell, Florence Justus, Amy Obina. Yes, so naona watu mnaendelea kusupport, kusupport, kusupport. So guys, nataka nimpatie Mr. Charles ili aweze kuona ile upendo mnampenda nayo na mambo itakuwa sawa, kwa sababu Mungu naye anasemanga yote yanawezekana katika jina la Yesu Kristo. Si ni ukweli Mr. Cyrus?
Kabisa kabisa.
Ambia watu kitu. Unaona venye wanajitolea kusupport eh?
And
Waambie kitu, waambie kitu.
okay guys, mi nashukuru kwa venye mnajitolea na najua si rahisi mtu kuja hapa kuomba usaidizi na si kila mtu wanga anasaidiwa, lakini hii ni kwa neema ya Mungu. Naona mnazidi kusupport na waomba mzidi kunisupport, at least hii mzigo iweze kuwa rahisi kwangu. So chochote uko nacho guys, mi na nita appreciate na nitaambia Mungu awabariki. Asante.
Yes, thank you so much. Thank you so much sana.
Nitaambia Mungu awabariki. Naona kuna Veronica, Veronica, may God bless you. Elizabeth, Mungu akubariki sana. Joyfrey, Mungu akubariki sana. Guys, mwendelee tu na hii roho kunishikilia mpaka hii journey ifike mwisho, na nina imani mtaguzwa, na pahali popote Mungu hapo lazima pakuwe na njia. So mi nina imani solution itapatikana Na nikitoka hapa niko na imani nitakuwa nimeona mwangaza. Na mi nashukuru kwa wenye mnaendelea kusupport. Nawashukuru sana, nawaombea baraka kwa Mwenyezi Mungu, nawaombea neema yake, azidi kuwalinda, azidi kuwa pamoja nanyi na familia zenu. Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana guys. So keep on supporting, keep on supporting kwa kadri ya uwezo wako. Ukiona Mungu hii ndio amekupa na hapo ndio uwezo wako umefika, tutashukuru. So kunasemekananga baraka ni wewe unajivunianga kulingana na kikapu chako. So guys, mi nitaombea Mungu sana awabariki. Chochote umenisupport pia kwa maombi, kwa pesa zenyu, nashukuru sana. Msichoke, msichoke kunisupport. Msichoke kunisupport. Keep on supporting me. Na God atawa bless. My brother, maybe kuna mtu anaweza taka asikie, maybe ukisema jina yake. Kwa saizi mimi sina nini, sina hiyo energy.
Okay.
Na sometimes kuna mtu maybe anatakanga energy na
So naona kuna Veronica, kuna Elizabeth, Joyfrey, God bless you. Mary, kuna Mary Wanjiku, Mary Gakuo, Daisy, Helen, continue supporting. Endelea kusupport na Mungu atawabariki. Ikiwa ni 500 uko nayo, ikiwa ni 100, ikiwa ni thao, Mungu ametubariki differently.
Messenger, message, messenger, message,
Ukiwa na 500 yako weka na Mungu atawabariki.
messenger,
Guys, keep supporting.
receive the message, receive the message, receive, receive the message,
Charles anatuhitaji support yetu, so tusichoke. Kuna mtu anaongea.
receive the message, messenger, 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 receive the message, receive the message, messenger, messenger, receive
Monica, thank you. Keep supporting, keep supporting. Na Mungu atawabariki. Mungu atawabariki. Charles ametuelezea vizuri, wanahitaji over 200,000 ndio aweze kupumzisha brother yake.
Yes, nasikia kama mtume anaongea.
the message.
Yes,
King David, King David, King David,
yes, I'm here. Yes.
I want you to know with full assurance that you are back to the ministry of helping people.
Okay.
This is not by accident. It is a calling from God. It is God's hand restoring you to the place He first called you to. The season of being sidelined is over. Heaven is calling you forward again, and you have to do it. And you need to get your spirit ready, because a very big mission is coming. Very big mission is coming. This mission will be larger than anything you've heard of before. It will
Another mission.
require deeper prayer. Listen to me. Sharper discernment, tighter accountability, and total obedience.
God is trusting you with people's lives, families, and destinies. And the enemy will try to fight you at every turn. I also owe you the truth, even though it is painful to say. The missions you have been doing led to the death of the mother of Dr. Baraka and also led the death to the brother of Charles. You need to be accountable for it. Try to help them. Don't let their hearts go low. It is part of the examination. You are together in this. Even if they try, they cannot kill your God. You always say it, unless they kill your God. So as you step back in, wisdom and with the fear of the Lord, cover yourself, walk in the counsel, and do not rush ahead of God. Kifo na huzuni ni vya duniani na yote yataisha. Mpeni pole, mtulizeni, kwa kuwa kitabu kitakatifu kinawaamuru ya kwamba mourn with those who mourn. Doors are coming to open. Milango itafunguka. Mwondoleeni kilio ambacho anacho, mzigo ambao nao kila mmoja kwa nafsi yake, ambaye yeye mwenyewe hawezi kujidanganya. Mkono ambao hupeana hupokea. Peni furaha, ni wakati mgumu kwake. Baraka, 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 baraka,
Baraka itupate.
baraka, baraka, baraka.
Baraka tunaomba itujie kwa maisha yetu.
Itafutie waja saba ambao watasimama kwa gharama ya jeneza. Ni mambo ya dunia, ila lazima muyazingatie. Mzigo kwake ni mgumu, familia inamwangilia, wengi wanamtazama, na jina la Bwana ling'ae. Shuhuda mpya katika maisha ya watu ambao watamsaidia, na milango iweze kufunguka. Baraka, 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 baraka.
Naomba uweze kutueleza mtu ambaye atapokea baraka anahitaji kutoa kiasi ya pesa ngapi?
Hamna kiasi na hamna kipimo. Mambo mawili ambayo huwezi yafanya, huwezi jidanganya wewe mwenyewe na ukamdanganya Mungu. Nitamtuma Roho Mtakatifu kwa kila moyo wa kila mmoja, afanye moyo wake uwe mwepesi, ambacho moyo wake utanong'oneza aweze kuitoa kama funguo ya milango yake, milango ya mashida, uponyaji, familia. Wengi wamebeba mengi mazito, ila kitabu kitakatifu kinasema ya kwamba leteni yote kwa nira yangu, nami nitawapumzisha.
Ningeomba kuweza kuelewa huyu mtumishi ambaye aliweza kukuja kwa studio yangu, ni kweli mtumishi wako Mungu?
Kitabu kitakatifu kinasema ya kwamba mtawajua kwa matendo yao na mtawafahamu kwa matendo yao. Hivyo najua kwamba umeelewa.
Sijakuelewa kabisa, kwa sababu mimi ni mnyonge wa kuelewa.
Kwa nini umnyonge? Kwa nini uitikie kuwa mdhaifu? Mungu hutenda kazi kwa vyombo vingi, kupitia njia nyingi, na lazima ukubali vyombo ambavyo anakutumia. Usikize na uwe mtiifu, na Mungu ataweza kufunulia yote katika macho yako ya kiroho.
Ningeomba tu, kwa sababu naona watu wako na ugumu wa kumsaidia Charles, uweze kunieleza kwa nini wako na ugumu wa kumsaidia.
Watu 390 na zaidi wanakutazama, ila si wote ambao wameitwa watakubali mwito. Baraka mtu huinyakua mwenyewe, imo mikononi mwako, mikononi mwenu, ikianza nawe mwenyewe. Je, umepokea baraka? Ni nini ambacho unacho katika mkono mwako? Ukianza wengine watafuata. Watu 77 wametosha kwa hao 300. Njia ya kuingia mbinguni ni nyembamba na ni gumu. Msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu.
Ningeomba kabla uondoke, uweze kumsaidia Charles aweze kupata jeneza kwa kuwatambua wale ambao wataweza kumsapoti wakati huu mgumu.
Naondoka, Namba kamilifu 7. Watu 7 ambao wameitwa kwa upako na kwa utakaso watajitokeza, kwa kuwa wokovu ni bure. Wokovu mtu anajijakulia jinsi ambavyo unajakua baraka zako mwenyewe. Wameanza, wa kwanza namuona 7,777. Wa pili ambaye anakuja, Roho Mtakatifu anamwambia 3,000, ila moyo wake ni mgumu. Watatu,
Nimeona mmoja anaitwa Eunice Maingi ambaye ameweza kutoa 5,000. Ila sijaweza.
Kipimo chake si 5,000. Asikize moyo wake na baraka yake yaja. Matatizo yake na yaona na yatazama. Kipimo chake yuwajua yeye mwenyewe, ila kama ameona iwe sadaka kwake na aweze kubarikiwa, ila sikiza Roho Mtakatifu.
Nikiangalia pia naona kuna vile wengi wanasema uweze kuwapunguzia ile wanaweza wakaweza kuituma.
Hamna kipimo, hamna kiasi. Moyo wako Mwenyezi Mungu hawezi kuamuru upeane kitu ambacho hajakubariki nacho.
Naona Joy Kalia ameweza kutuma 777. Atapokea baraka ama hajafikisha kipimo?
Baraka, baraka, baraka kwake. Jinsi ambavyo nambari kamilifu ni 7, baraka zimfuate mara 7 familia yake. Milango iliyofungwa na adui shetani iweze kufunguka na shuhuda mpya aweze kupata, na akipata shuhuda asije nyamaza, awatangazie wengine ili injili ya Bwana iweze kusonga.
Watu naona wanajiandaa, wanaweka M-Pesa pin ili waweze kupokea baraka. Je, kwa yule mtu hataweza kuipokea baraka kwa kumsimama kwa hii wakati mgumu kumtetea ndugu yetu na kumsaidia ndugu yetu Charles, kuna kitu baya itafanyika kwa maisha yake?
Kinyume cha baraka ni laana. Kama una hekima, umeelewa jinsi ambavyo nimekwambia. Mtu huvuna ambacho hupanda. Ukipanda baraka utavuna baraka. Nami naondoka, ila kabla niondoke, jitayarisheni kwa mtihani huo, mtihani mzito kweli kweli, ambao si wako tu, ila mpaka wa wafuasi wako, familia yako na wengi. Mizigo mizito usipojiandaa, usipojiandaa. Nami naondoka.
Naona kabla uondoke, kuna watu wawili ambao wameweza kujinyakulia baraka. Mmoja anaitwa Penina Munene, ametuma 777 mara tatu.
Baraka, baraka, baraka kwake. Jinsi ambavyo amesimama na namba kamilifu, maisha yake yazidi kuwa makamilifu. Mitego yoyote ambayo shetani amepanga iwe dhabihu ya kumsimamia na kumwepusha katika mambo mengi ambayo mwovu shetani amepanga. Baraka, baraka, baraka kwake. Kabla nimalizane naye, achunguze mambo ya familia yake na kikwazo ambacho kinamkula kimo ndani ya familia yake.
Asante mtume wetu, tunakupenda na tunakuombea. Mungu aendelee kukusaidia kuleta ujumbe kwetu. Yeah, so I think guys, naona watu wameendelea kusupport. Mambo iko chonjo, mambo iko chonjo guys. Watu wanyakue baraka. Tumesikia siku ya leo guys, ni kumaanisha ya kwamba hakuna ile lazima utoe hii. Kwa sababu nimeona kuna wale wameamua kunyakua yao baraka mtume kabla ondoke. Kuna wale pia naona wanaendelea kusupport. Hii ni ile kitu tunasemanga ni kutoa ile kitu Mungu amekubariki nayo ndio iweze kwenda kumsaidia Mr. Charles. Mr. Charles says good, you confirm the amount, kwa sababu pia naona wakati wetu unayoyoma kabisa, ni kumaanisha masaa inasema ni ya kwenda kulala, si ndio? Sababu kuchoka ni kupumzika. Ya, tumekuwa live hapa, tumekuwa live na naona masaa yetu ya kufunga live ni kama imeweza kufika.
So
Yes.
guys, nashukuru kwa chochote mmesupport nayo.
Yes.
Hakuna kitu kidogo kwa watu wakikuja kwa pamoja, na maybe uwezo yako hapo ndio imefika, na yeyote amejitolea. Kuna mwingine maybe angetaka ku support but maybe mfuko haijakaa vizuri, but anatusupport pia na maombi. Tunashukuru wote mwenye amejitolea, mahali chochote chenye umetupa kimetoka, naomba Mungu airejeshe maradufu na muweze kubarikiwa, Mungu aweze kuwalinda na sijui venye naweza waambia, but for me na feel yani kuna watu wananipenda na kuna watu wanaweza kushikilia ile wakati uko na huzuni na wakati unafurahia. So nashukuru sana guys, hata kama haijafika, but ninaona kuna nia na kuna uwezekano kidogo kidogo kukusanya hapa pale, Kila kitu najua itakuwa sawa. Na ninajua before ifike on Monday, Mungu atakuwa ametenda na tutaweza kumpumzisha ndugu yangu on Tuesday. Nina imani juu ile kidogo nimepata hapa ni baraka kwa Mungu, Mwenyezi Mungu, juu sikuwa nayo. So hiyo ni another step, na mahali nilikuwa before nikuje hapa si hapo niko. Nimekanyanga step ingine mbele, na ninajua hiyo step ingine Mungu atatenda. So mimi nawashukuru sana guys, mzidi kubarikiwa. Na bado naona wanazidi kusupport. Mungu azidi kuwabariki sana na azidi kuwalinda nyi wote na familia zenyu. Asante.
Thank you so much, Mr. Charles. Tunashukuru na tutaendelea kukushikilia mpaka mwisho ya hii safari.
Kweli.
Yeah, so guys, tumemanage kupata something great, na najua Mungu ataendelea kuwabariki. Kama wewe uko hapo utahitaji maybe kumsupport Charles, utakuja inbox, utakupea namba ya Charles na mambo itakuwa sawa. Pia kama utahitaji kutuma rambirambi zako through messages, utanipata tu pale na nitaweza kukupatia namba ya Charles na kila kitu itakuwa sawa, si ndio? So guys, thank you so much, thank you so much. Mimi nataka tu niwaambie ya kwamba mkuwe na usiku mwema na mjue tunawapenda zaidi. Masaa imeenda sana, naona ni saa 6 inaelekea na nusu, ni kumaanisha ni saa 7 inaelekea kuingia. Nitaenda mbali kwa sababu sikai karibu na studio na yote ni yetu, si ni ukweli? So my fans, kwa heri la kuonana.